Kwa jina naitwa Sara Mohamed Alidin, ni mtoto wa Sheikh maarufu marehemu Sheikh Mohamed Alidin ambaye ni mmiliki wa nyumba namba 4 mtaa wa Manyema, ambaye nyumba hii kabla baba yetu kufariki aliwachia wasia kwamba hii nyumba isiuzwe kwa sababu ina madrasa na msikiti, watu wanasali hapo, watoto wanasoma bure kabisa. Na wasia ulisajiliwa ardhi na una risiti pamoja na serial number. Huu ni uthibitisho kwamba hii nyumba haiwezi kuuzwa, na huu ni utambulisho wa kusajiliwa kwa madrasa pamoja na msikiti hapo mtaa Manyema namba 4. Na nyumba ni yetu wanandugu sote. Mimi kama ni legal representative wa baba yetu, nyumba inasomeka jina langu na hii hati ya nyumba kopi yake. Na mwisho juzi tarehe 26 nimetumiwa control number na ardhi. Unatakiwa ulipe kodi ya ardhi ya mwaka na nimeilipia hapo. Tuna kesi mimi na kaka zangu ambao wanapinga hii nyumba iendelee kubaki kuwa na wasia na wakfu, wanataka nyumba iuzwe. Kesi yetu iko mahakamani. La kushangaza, nafuatwa na huyu mzee Nyamika ambaye anadai kwamba yeye hii nyumba kainunua, mtu ambaye mimi wala simjui na wala hahusiki katika hii nyumba. Kesi tuliokuwa nayo mahakamani ni kesi ya mirathi ambayo kesi bado inaendelea. Sasa leo anakuja anadai huyu mzee, anasema ati yeye ana uamuzi wa mahakama kwamba hii nyumba yeye kauziwa. Ukiacha na wasia, hii nyumba ikiwa tu ya mirathi peke yake, nyumba ya mirathi mnatakiwa ndugu wote mlokuwepo pale msaini kukubali kuuzwa kwa nyumba. Tukiweka mbali wasia, hata kama hii nyumba ingekuwa ya mirathi haiwezi kuuzwa kwa mtu mwingine ambaye sisi hatumjui na wala hatujapata kumuona. Hata kama kuna ndugu wengine wamechukua pesa zake, hizo pesa haziwezi kuwa halali na hii nyumba haiwezi kuuzika kihalali. Anakuja huyu mzee, anakuja kututoa, anaitwa mzee Michael Nyamika, ni mkinga mmoja maarufu pale Kariakoo kwa kuuza nguo za kiume na vitenge. Anakuja kutoa ndani ya nyumba na mabaunsa, anawafanyia fujo wapangaji, na mimi mwenyewe akanitoa pamoja na ndugu zangu. Kaka yetu Badru Mohamed Alidin kapigwa mapanga, hali yake mbaya mpaka sasa hivi. Hata hapa sikuweza kuwa naye kutokana na mapanga aliyopigwa, wamemuumiza kwenye kichwa. Hata kiuelewa sasa hivi sielewi kama fahamu zake ziko sawa kiakili, hatuna uhakika. Na ndugu yangu mwingine Rahma amejificha mahala, baadhi ya ndugu wamemwita akakae, anaogopa kukaa kwa ndugu kwa sababu tumekuwa usalama wetu, maisha yetu yanatishiwa na mzee Nyamika, wanatuvizia. Tunakaa tunatembea kwa kujificha, tumetolewa kwenye nyumba na mapanga, vitu vyetu vimechukuliwa, kila kitu. Kuna kesi ambayo tumefungua, na kikubwa anachotambia yeye pamoja nao makaka zangu wengine, baadhi ya maofisa wa polisi wanawasaidia. Hata sisi tukienda hatusaidiwi. Sisemi kama ni mapolisi yote, wapo mapolisi ambao wanaonyesha njia ya kutusaidia. Sasa hivi hali imekuwa mbaya sana, na nimejaribu kuomba msaada kwa baadhi ya viongozi wa serikali kama kiongozi wa wilaya, lakini hatukupata msaada wote. Kwa hiyo nimeamua moja kwa moja kuomba msaada kwa Mheshimiwa Rais na kuomba Dr. Samia Suluhu Hassan.
Liingilie kati swala, kwa sababu kitendo kinachofanyika hapa ni kitendo cha kinyama. Sisi hatuna kesi na Nyika, huyu mzee hatuna kesi naye. Sisi tuna kesi ya ndugu, na huko kwenye masuala ya nyumba bado kabisa hayajafika. Na hii nyumba bado haijauzwa na iko chini yetu kama nilivyoonyesha dokumenti zote. Tunaomba msaada wako Mheshimiwa Rais, liingilie kati hili swala tupate msaada, turudishwe kwenye nyumba yetu. Huyu mtu amekaa kimabavu pale. Sisi ambao waliotutoa, mimi na ndugu zangu, hatuna pa kukaa, tunateseka. Wapangaji pia anawatesa. Wapangaji wanasimamiwa na mabaunsa, mtu anaenda juu amelipia kodi mpaka 2027. Kaka zetu wenyewe wanaodai kwamba hii nyumba wameiuza wamekula kodi mpaka 2027, kwa sababu sisi pale hatuchukui kodi ya ujumla. Kila mtu baba alimpa duka lake, duka namba 1 la fulani, namba 2 la fulani, namba 3 la fulani, na yote yameandikwa kwenye wasia, na kila mtu anachukua kodi yake. Sasa mpangaji mwingine kashalipa mpaka 2027, mwingine na 26. Sasa hivi akitaka kupanda juu kwenda store anapelekwa na mabaunsa. Store yake mwenyewe mtu anaiogopa. Chini madukani wanawekewa sheria, hawezi kufungua duka mpaka mzee Nyamika atoe amri. Kama saa 4 wanafunguliwa, saa ingine saa 4, saa ingine wanafungua duka saa 8 mchana, saa ingine saa 10 jioni wanaambiwa wafunge, na wao wanalipa kodi biashara zao. Kwa hiyo mateso sio yetu sisi tu wenye nyumba, mpaka wapangaji pia wanateswa. Tunakuomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu, liingilie kati hili swala. Mimi pamoja na wapangaji wetu, na kuomba Mheshimiwa Rais, nategemea sana sana kupata msaada wako katika hili. Asante. Kuna zaidi?
Hapo aweze kumhusisha RC.
Sasa ni kwa RC tusimshirikishe kwa kuwa RC naye ndo katupigia simu sasa hivi. So mama, kuna uwezekano wa kurudi leo hichi, kuna mtu wa ndani ndio katuambia kitoke afisa ndio tumtumie.
Alafu tumeacha tumemruka mtu mmoja Juma mlinzi.
Sijui unanipata?
Hali yake mbaya sana.
Sasa
Ambaye naye ameongezwa.
Wamempiga.
umuongezea naye alipigwa spray na mapanga, wana mapanga juu, wana manondo weka. Ni Wamasai.
Alafu namaanisha kwamba kama nani
Sijui
Sasa hiyo
kama
umenipata concept?
mtaiwekaje?
Yana RC sasa hivi kapiga simu.
Itakaa nyuma?
Kesha pigiwa kwamba aliattend ile. Sasa yule jamaa akasema hapana, ya lazima ionekane mama.
ionekane kwamba ndio mama kwanza hapa, alafu
Sio unanipata?
kwa mama ndio katoa labda amri kwa mkuu, kwamba ianzie huku kwa mama kwanza, alafu ndio inafikia mwisho, inakuwa jambo linakuwa.
Ile sasa lazima ionekane itoke. Ili mama akirudi kesho kesho kutwa. Sasa tunahamia pale sasa. Kipindi ambacho Mungu akipenda tunataka ni kumuingiza, tunaangalia na ule uharibifu wa pale. Tumeelewana?
Hapa sasa tunajumlishia kwamba sio Badrudin peke yake alipigwa.
Nasema kwamba hata hivyo sio Badrudin peke yake alopigwa, na mlinzi wangu.
Mlinzi wetu wengi na mlinzi pamoja.
Na pale juu kuna mavisu, mapanga wameweka na CCTV zote, kamera sisi zipo ushahidi wote, lakini polisi hakuna hata mmoja aliyokamatwa hadi sasa. Weka na hiyo.
Endelea.
Na sio Badrudin peke yake alipigwa na mapanga, pia mlinzi wetu Juma Rajab amejeruhiwa vibaya sana, mpaka sasa hivi afya yake sio nzuri, na baadhi ya watu wengine. Na nyumba sasa hivi inatisha, mabaunsa wamejaa pale na mapanga, mawe na silaha nyingine ziko pale. Na vitendo vyote vya kinyama vilivyotendeka pale, mpaka huyo mzee Nyamika mwenyewe, Michael Nyamika, alivyokuja pale kuvamia bila document yoyote, bila amri ya mahakama. Ushahidi tunao, kamera zimewanasa za CCTV pamoja na kamera za simu zote zimewanasa. Kwa hiyo hali iliyopo sasa hivi pale ni mbaya sana, na baadhi ya watu wamenishauri kwamba na sisi tuende tukavamia, lakini sisi hatutaki kuvunja sheria. Sisi ni wenye nyumba na ndio wenye haki. Kwa nini tuvunje sheria katika nyumba yetu? Huwezi mtu ukaenda ukaharibu kitu chako mwenyewe. Sisi tukivamia pale ni sawa sana kujidhuru wenyewe na kudhuru wapangaji wetu. Yeye hana sheria na ndio maana anadhuru nyumba, anaharibu kila kitu, anavunja, amebomoa bomoa, anaharibu kila kitu wapangaji. Kwa wapangaji wameharibiwa vitu vyao vingi pamoja na sisi wenyewe. Tunaomba sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Tunakuomba sana na kuomba rais wetu liingilie kati hili swala, limefika pabaya rais wetu. Asante.
Stop, stop, stop.